Dhahabu itakapoongezeka, mifugo itakapoongezeka, mazao yako ya shambani yatakapoongezeka, usimsahau Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo ili upate utajiri, kuna nguvu unapokea ya kukusaidia kuupata. Sasa nguvu ni roho. Ili uweze kufikia malengo ya maisha yako, unahitaji maelekezo, sio imani tena. Ibrahimu aliamini akahesabiwa haki. Ili apate sawasawa na alivyoamini, anahitaji maelekezo. Ndiyo maana Mungu alimtokea Ibrahim. Haleluya. Ndiyo maana Mungu alimtokea Ibrahim kupitia Abimeleki. Abimeleki kuhani mkuu alikuja kumpa maelekezo Ibrahim. Baba wa imani alielekezwa na nani? Na Abimeleki. Na alipokutana na Abimeleki, Biblia inasema Abraham akampa fungu la 10 Abimeleki, na ndio baraka zikaanza. Kuna sadaka aliitoa kwa maelekezo. Abraham aliamini kuhusu zile baraka, lakini alipoingia Kanaani kilichofuata nini? Maelekezo. Aliambiwa, nipe mwanao wa pekee unayempenda awe sadaka, kajenge madhabahu umtoe. Ni maelekezo. Sasa watoto wengi wa kiroho wampokea imani, hawataki maelekezo. Na maelekezo nataka nikueleze, hakuambii Mungu. Maelekezo anayo yule ambaye amekutia mafuta, ndio mwenye maelekezo. Okay, ngoja nikuonyeshe. Wangapi wamewahi kusoma habari za Samson? Si mnajua alivyokuwa na nguvu eh? Nguvu zote za Samson zilitokana na maelekezo aliyopewa na babake. Babake alimwambia Samson, usinywe mvinyo wala usinyoe nywele, kwa sababu wewe ni mnadhiri wa Mungu, agano lako na Mungu liko hapo. Samson alipokuwa anashika maelekezo ya babake, alikuwa na nguvu wakati wote. Hakuwa anaomba ili apate nguvu, alikuwa anatenda alichoambiwa. Ukijifanya wewe mwombaji kuliko baba yako wa kiroho, lazima mizimu ya babu yako ikutokee, jifanye Mungu. Utaanza kudharau watu. Kasome Kumbukumbu la Torati 28. Anasema leo kama mtasikiliza na kwa bidii na kuyashika maagizo ninayowapa, mtakuwa vichwa, hamtakuwa mikia. Mtakuwa juu tu wala hamui chini. Yeyote atakayeinuka kinyume chenu ataanguka kwa ajili yenu. Watawatokea maadui zenu kwa njia moja, watakimbia mbele yenu kwa njia saba. Kama mtashika maagizo mnayopewa. Halo? Na maelekezo hako nayo Mungu anaye, maelekezo anayo aliyetumwa kwako. Ndio maana Kornelio aliambiwa, tuma watu waende Yafa, wamwite Petro aje akwambie ya kupasayo. Daudi alipata maelekezo kwa nani? Kwa Samuel. Samuel alipata maelekezo kwa Eli. Mungu alipokuwa anamtokea Samuel, Samuel hajui kama ni sauti ya Mungu. Samuel alimwambia Eli, no, Eli alimwambia Samuel, ukisikia unaitwa sema, nena Bwana mtumishi wako anasikia.
Wewe humjui Mungu kuliko yule ambaye Mungu amemtuma kwako. Sauli alipakwa mafuta na Samuel. Maelekezo ya utawala wake alikuwa anapewa na nani? Na Samuel. Samuel alimwambia Sauli, utakapokwenda vitani waue maadui wote pamoja na mfalme Agagi, na kila kitu kilichonona kilichochema kiangamize kwenye hilo taifa. Sauli alipoenda vitani akashinda vita, akamwacha Agagi hai, alafu akachukua mifugo na vilivyo vinono akavihifadhi. Samuel anamuuliza, mbona nilikwambia uangamize? Akasema, mimi niliona vimenona nikaviacha ili viwe sadaka kwa Bwana. Wapo watu ambao wana visingizio vingi katika kutokutii maelekezo ya baba. Ndio maana mbingu zilikasirika zikaulalua mfalme. Baba yako hata akikuagiza jambo la hatari kiasi gani, unapaswa kulitenda. Kwa sababu wakati wa vita, Biblia inasema Samueli alimwambia Sauli, usitoe sadaka kabla sijaja, na usianze vita kabla hujatoa sadaka. Usitoe kabla sijaja na usianze vita kabla hujatoa. Alafu akachelewa, akasubiri vita ikaja. Sauli alipoona maadui wamekuja na baba yake hayupo, Biblia inasema akajisurutisha atoe ile sadaka ndo aanze vita. Lakini agizo lilisema usitoe sadaka kabla sijaja na usianze vita kabla ya kutoa sadaka. Alipoitoa, Biblia inasema mara Samueli akatokea pale pale. Na maana mzee alikuwa mahali anapima moyo wa kijana. Akamuuliza, umetoaje sadaka kabla sijaja? Akasema, Bwana, ona vita, maadui wameshaanza mapigano, nimejisurutisha nitoe. Biblia inasema Samueli akasema, mfalme wako umelaluliwa kwa sababu haukutii. Mungu anataka utii kuliko sadaka. Watu wengi mambo yenu yameharibika kwa sababu hamkutii. Agizo linalotoka kwenye kinywa cha Mungu linapaswa watu walitii. Huo ndio msingi. Ile nguvu iliyomo ndani yako haiwezi kufanya kazi bila utii, kwa sababu ile ni nguvu ya Mungu. Hujasoma Biblia inasema roho ya nabii humtii nani? Kanisa la wakati wa mwisho tunaangamia kwa sababu hatuna utii. Ukitaka kupata aliyoyapata Daudi, lazima uige tabia ya Daudi mbele ya baba yake aliishije. Halo? Daudi alimtii baba yake wa kiroho. Hata baada ya Sauli kukataliwa, Daudi alimtii Sauli kwa sababu alijua ni mpakwa mafuta wa Mungu. Na wakati mwingine Mungu alimtia Sauli mikononi mwa Daudi. Daudi alizuia asinyoshe mkono wake kwa sababu aliogopa mafuta yaliyo juu ya nani? Ya Sauli. Unapokuwa mtumishi wa kanisa, unapokuwa chini ya mafuta ya kinabii, ogopa sana mafuta yaliyo juu ya baba yako, kwa sababu mafuta ni roho. Ndio maana Paulo alisema, munisamehe kwa kuwa nilinena juu ya kuhani Kwa kuwa sikujua kuwa ni mpakwa mafuta. Kamuulize Haruni na Miriam, walipigwa ukoma kwa sababu walikuwa wanamnenea mabaya nani? Musa. Tena walikuwa wananong'onezana. Musa hakuwa na habari, ila wao walikuwa wanateta kwa siri. Sheria ya Wayahudi ilikuwa wasioe mataifa mengine, lakini wakiwa njiani Musa akamposa mwanamke Mkushi. Miriam aliposikia akamuita Haruni, akaanza kumteta Musa juu ya yule mwanamke kwamba una habari, baba yetu huyu Musa amekiuka maadili ya Kiyahudi, yuko pale na mwanamke Mkushi. Wakisema hivyo, mwili wa Miriam ukafunikwa na ukoma. Na watu wengi wanasema wahubiri wanajilinda. Hatujilindi, tumelindwa. Tumelindwa na aliyetutuma. Ndio maana anasema hata wafalme nitawakemea wakinyosha kidole juu ya masihi wangu.